Wapendwa wana wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu siku hii ya Jumamosi, wiki ya 32 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Hekima sura ile ya 18 mstari ule wa 14 hadi 16 na sura ile ya 19 mstari ule wa 6 hadi ule wa 9. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ile ya 18 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 8. Baada ya kuyasoma masomo hayo mawili, nikualike sasa tutafakari wote neno hili la uzima. Na neno hili ni kwamba unaweza ukatoa bila kupenda, ila huwezi kupenda ukaacha kutoa. Wapendwa wana wa Mungu, kuumbwa kwetu wanadamu halikuwa hitaji la Mungu ili awepo, bali alichagua kufanya hivyo, yaani kutuumba kwa sura na mfano wake, Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 27, ili kudhihirisha uzuri wake, furaha yake, upendo wake na utukufu wake. Kwa busara na umahiri huu, lengo la kwanza la uumbaji wetu ni kuishi milele. Kwa pendo hili ni wazi kwamba lengo la pili la uumbaji wetu ni kuwa na mahusiano na Mungu na sisi kwa sisi. Mahusiano haya msingi wake ni upendo, na maandiko matakatifu yanatuambia, tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu. Waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 13 mstari ule wa 3. Kadhi kama tulivyosoma na kusikia injili yetu ya leo, yaani mwinjili Luka ile sura 18 mstari wa kwanza hadi wa 8, anampa mama mjane haki yake, si kwa kupenda bali kwa kulazimishwa kutokana na usumbufu. Naye anasema, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Mwinjili Luka ile sura ya 18 mstari ule wa 4b hadi wa 5. Hivyo unaweza ukatoa bila kupenda. Tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kamwe hawezi kutuacha katika mahangaiko yetu. Bwana wetu Yesu Kristo anatupa hakikisho hilo na kusema, na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Injili Luka ile sura 18 mstari wa 7. Uvumilivu wa Mungu wetu ni imani ile tuliyo nayo juu yake. Kwa imani thabiti tuna uhakika wa kuyapata yale tumuombayo Mungu wetu aliye huruma na upendo. Yesu anatupa pia uhakika wa jambo hili, ila imani ni moja ya kielelezo kikuu kwa kile tuombacho. Nawaambia, atawapatia haki upesi, lakini atapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Mwinjili Luka ile sura ya 18 mstari wa 8. Je, unayo imani kwa hayo uyaombayo? Kwa upande mwingine, huwezi penda ukaacha kutoa. Yesu anasema, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Injili ya Yohana ile sura 10 mstari ule 11. Yesu kwa kutupenda yupo tayari kuutoa uhai wake kwa ajili yetu. Upendo ndiyo amri yenyewe. Kristo ndiye kielelezo chetu juu ya upendo na kupenda. Hili ndilo lile neno lililofanyika mwili nalo likakaa kwetu. Injili ya Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 14. Na maandiko matakatifu yanatuambia hivi: neno lako Mwenyezi Alishuka mbinguni kutoka kiti chako cha kifalme, shujaa aliye hodari katika nchi iliyopasishwa hukumu. Mwenye upanga mkali ndiyo amri yako isiyopindika. Hekima ile sura 18 mstari ule wa 15. Katika mahusiano haya ayapendayo Mungu, tunaweza kuona pia hata katika amri kuu za Mungu. Amri nne kati ya zile 10 ni uhusiano wa mtu na Mungu, na zile sita zilizobaki ni uhusiano wa mtu na mtu. Tumpende Mungu na tuwapende watu, na sote tupendane. Hatuwezi kuwatumikia watu kama hatuwapendi. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Ee Yesu na langu pendo, nikumbushe kila wakati kuwa ninawiwa deni kubwa la pendo kwako na jirani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumamosi njema. Habari hii mshirikishe na mwenzako. Like, subscribe, comment, lakini zaidi tuendelee kuumega mkate pamoja. Asante.